Mtazamaji wa kipindi chetu cha Safiri Salama na Merikebu kutoka Joremtradingcompany. Leo hii tena tuko na mwalimu wetu, mkufunzi wetu Captain, ataweza kutambulisha mwenyewe mara tunapoanza kipindi chetu kuweza kutupatia masomo mazuri ya masuala ya bahari ambayo yatasaidia sisi sote mabaharia na ambao sio mabaharia, ship owners na ambao sio ship owners na kadhalika. Sina mengi, nasema hebu karibu uweze kuona kipindi chetu.
Habari za asubuhi, wapendwa wasikilizaji wa kipindi hichi pendwa cha Safiri Salama na Merikebu. Kwa majina Captain Konsi Mgawe, kama tulivyofahamishana katika kipindi kilichopita ambacho tulizungumzia the 10 core safety leadership qualities, tukazielezea kwa urefu wake, na leo tuna kitu kingine hapa tunasema records and reports on board ships. Kutunza kumbukumbu na uandishi wa ripoti ni kitu ambacho ni vitu viwili ambavyo vimesahaulika sana, hasa kwa hizi kampuni ambazo zinakuwa za local. Local iwe ni Tanzania, iwe ni India, iwe ni wapi, mara nyingi kampuni zile za local kitu hiki bado hakijapewa kipaumbele au priority ambayo inayotakiwa. Kutokutunza kumbukumbu na kutokuwa na reports kunamfanya hata yule mmiliki wa chombo mwenyewe anashindwa kufanya ile tunaita forecast ya bajeti yake, anashindwa kufanya forecast hata kwamba chombo hiki kinapokwenda doki ana expect mambo gani yatagharamiwa. Kwa hiyo kukosa kumbukumbu, anashindwa kujua vitu vilivyopo ndani ya chombo chake, anashindwa kujua upotevu wa vitu ambavyo au mali ambayo ipo katika investment yake. Sasa utunzaji wa kumbukumbu melini umegawanyika katika sehemu tofauti tofauti. Kuna vitabu kama logbooks. Logbooks kipo cha deck ambacho hiki chief officer ndio custodian wake, chief mate, na kipo cha engine room ambacho chief engineer ndio anakuwa custodian wake, lakini kuna official logbook, hii custodian wake ni master. Hii upande tu wa logbook, tutataja baadaye vitu gani vinaingia katika kitabu gani. Lakini kuna utunzaji kumbukumbu mwingine ambao kwa hizi logbooks vyombo vingi vina. Ukitembelea meli zote katika kampuni, hata zile kampuni ambazo ni changa kabisa, wana logbooks. Lakini kuna kitu kinaitwa ships inventory. Hapa ndio penye tatizo. Inventory kwa wale watu wa masuala ya procurement wanaelewa vizuri. Inventory ni kule kutunza kumbukumbu ya kila kitu ambacho kipo, kama ni kwenye chombo au kwenye taasisi yako, chochote, hata kama kiwe kidogo, kama hii ya kufutia ubao, kutunza na kujua kiko wapi. Kwa hiyo sasa katika inventory maana yake moja, kutakuwa na hiyo item yenyewe, kutakuwa kuna item. Mfano umechora hiyo inventory, kama umetumia ni kitabu, umetumia ni kwenye kompyuta, umetumia ni kwenye kitu gani, lakini format itakuwa katika sura kama hii. Utakuwa na serial number huko, alafu utakuwa na item yenyewe hiyo, alafu hiyo item iko located wapi, location yake. Alafu sasa kama hiyo item inaambatana na expiry, kuna vitu vingine kama pyrotechnics zina expiry. Kama inaambatana na expiry, utaandika hapa expiry, lakini utakuwa pia na remarks. Hapa kuna kipengele nimeruka, sorry. Hapa pana quantity. Baada ya item kuna quantity, yani idadi. Mfano labda tunaweka mfano mmoja, kitu kimoja hapa, labda tuseme any item, labda tuseme life jackets ziko ngapi? Labda 92. Ziko located wapi? Labda kama ni kwenye passenger lounge au kwenye nini, utaandika hapa Pax lounge. Kama zina taa, maana zile life jackets zinakuwa zina taa. Betri yake ina expire lini? 2020, labda mwezi Februari 2024. Kwenye remarks kama kuna something chochote kile, labda kuna mbili tatu zimenyofoka nyofoka huko na kitu gani, then you put something here. Unaona? Hii tuna of course tutaelezea vizuri, lakini I was just ku highlight hiyo inventory na vitu gani. Kwa hiyo kutakuwa ina item lakini ina quantity, hizo item ziko ngapi? Halafu ina location, ziko wapi? Hapa ziko ngapi, alafu ziko wapi? Halafu Kuna expire kama kina expire hicho kitu, lakini utakuwa na remarks pia. Sasa katika remarks ndio utaandika chochote kile ambacho unataka kumshauri huyo mwajiri wako. Alafu kuna utunzaji wa sasa kwenye hii inventory is too wide. Unaweza ukaicombine hapa katikati ukawa unaweka titles, mfano hii ya kwanza labda mfano ukafanya LSA inventory. Hapa katikati kama umeamua kucombine one page au ukaweka tofauti. Hapa katikati ikawa labda ni ya FFA ya fire sasa. FFA inventory. Lakini inapendeza zaidi zikiwa separate. Ila kuna baadhi ya waajiri ukimkombania ni sawa, kwa sababu ukimtumia folder anaona pale umetuma labda item 9, kata ya kwanza, ya pili, ya tatu, hasomi. Atasoma tu ile ya kwanza anaacha. Sasa ukicombine kama hivi unamforce asome. Isipokuwa ukisha combine, ina maana pale mwanzoni kabla ya hivi huo umemwekea page moja ile ya kwanza ni kama ya yaliyomo. Utamwandikia labda one ile labda item A, mfano utaziname labda hapa A LSA inventory, B FFA inventory, C nini. Sasa utamwambia A hapa ni LSA, B ni kitu fulani, C nini, ile page ya kwanza kabisa hapa juu kabla ya hii. Ili sasa yeye akitaka kujua hivi kwenye vyombo vyangu LSA life saving appliances ikoje status yake, aende moja kwa moja kwenye A au kwenye B au kwenye C kama umeandika combined. Utaratibu unataka ziwe separate, lakini wewe ndio unamjua mwajiri wako kama haja establish, unless kama yeye ka establish. Kama haja establish, wewe mtengenezee combined, alafu humu ndani una hapa mwanzo unamwekea key ya vile vilivyomo humu ndani, ili akitaka kwenda kwenye vya moto aenda moja kwa moja kwenye firefighting appliances anaangalia. Akitaka kwenda kwenye LSA, akitaka kwenda kwenye life jacket, akitaka kwenda kwenye chochote au labda gari au chochote, anaenda straight pale. Lakini kama ni muelewa, mtengenezee separate, ambapo ndio utaratibu unataka. Lakini kama si muelewa, unamlazimisha kuelewa kwa kutumia mfumo wa kumtumia peji moja ambayo umeigawa tumle kwamba A ni kitu fulani, B kitu fulani, C kitu fulani mpaka kufikia mwisho, kwa maana ya kwamba lengo aweze kupata nini umekusudia kumfahamisha. Na huku pande huu lazima uweke remarks kama kuna kitu chochote kina jambo lolote lile lazima ulitajie hapa, kama jambo fulani haliko sawa. Kwa hiyo na recommend hapa. Mfano kuna vitu labda life jacket mli request, zingine labda mbovu zimeharibika, mtaandika kwa remarks hapa bana, 4 ni mbovu na tuli request tarehe fulani, unaweka kwa remarks hapa. Unaona? Kwa hiyo labda 4 labda ziko not in good order, requested on so and so date. Unaandika. Sasa hii kwa sababu unaituma electronically, una highlight, unaweza ukayafanya maandishi yale ukatia wekundu ili akifungua tu hivi aweze kuona. Kwa sasa kwa haraka haraka unaona tu hii ni ziko za nini. Kwa hiyo kuna kwenye hii inventory sasa, kama hukuicombine, maana yake kwenye hiyo hiyo inventory tuko tunaendelea nayo utakuwa na LSA inventory, utakuwa na FFA hizi za moto, hii ni life saving appliances, firefighting appliances, utakuwa na oil spill, unaona, utakuwa na oil spill inventory, utakuwa na mfano kama kule deck store, ile deck store ina maana humo ndani kutakuwa kuna paint inventory. Hizo paints lazima unazitaja, una paint ngapi, hivi hivi hivi, zinakaa na status yake ikoje. Utakuwa na mooring gears, mooring equipments kama hizo kamba, mooring ropes. Sasa mooring gears maana yake ni hizo ropes za kufungia meli. Lazima ajue yule mwajiri ziko ngapi na condition yake ikoje. Utakuwa na E F A B C D E F. Utakuwa na galley inventory, galley ni jikoni. Utakuwa na galley inventory, the items za jikoni zote. Unaona kama ni mess room, yani just unaigawa ile meli yote, lakini na engine room nao watakuwa na ya kwao. Watataja vifaa vyao vyote ambavyo wanavitumia, viko vingapi na status yake ikoje. Kwa hiyo sasa ile kama mwajiri anakuwa sasa au mwenye kampuni anakuwa anaona, mfano umeshamwambia hapa kuna life jacket kadhaa zina shida, ina maana anajua kama ikitokea emergency kuna watu kadhaa hawatopata kifaa cha kuwasaidia. Kwa hiyo yeye pale umemsaidia. Hii ni sehemu ya inventory. Ziko yani just mention it, zile item zote, kile unachokiona melini kinakaa katika inventory, kwa maana kitajwe idadi yake na kitajwe operational status yake, ili sasa kama mwajiri au bosi ajue kabisa kwamba bana, chombo hiki tunakioperate, lakini kuna vitu fulani vinahitaji msisitizo zaidi. Hiyo ilikuwa ni upande wa nani wa katika utunzaji wa rekodi. Lakini kuna kitu huwa tunaita ni aina fulani ya utunzaji wa kumbukumbu pia.
Defects list. Chombo chochote, defects ni zile mapungufu. Defects ni zile mapungufu. Sasa hii you just walk around top to bottom. Meli yote unatembea kuangalia nini hakiko sawa, na kitu ambacho hakiko sawa, mfano kawaida mlikuwa mnafunga mlango labda kama hizi fast boat hizi, mtu anakasimama tu pale mlangoni anaminya katika button kanainua ile ramp mpaka inafunga. Sasa baadaye inakuwa tena baadaye kuminya kibutton hichi mtu anapachika chain block off anaanza. Sasa hiyo maana yake sio proper. Yaani kitu kile kinapoanza kufanyika ambapo si utaratibu wake, hiyo ni defect. Kuna dent imetokea sehemu, kuna tundu, kuna nini, zote zinaingia katika defect list. Sasa na hii defect iko ya deck, iko ya engine, unataja vyote na yenyewe hivyo hivyo. Unapoiandaa hiyo karatasi yako inakuwa nayo ina mfano kama huu. Yenyewe haina columns nyingi. Utakuwa na serial number hapa, alafu utakuwa na hicho kitu ambacho kimeharibika, alafu na remarks. Yenyewe ina sehemu tatu tu hichi. Unaona? Na remarks. Kwa hiyo sasa hapa kitu cha kwanza labda tuchukulie kama labda ni reda X-band. Labda ni reda, kama ni X-band au ni reda gani, utaelezea hapa ina shida gani katika defects zake, haiwaki au haitoi clear picture, haifanyi nini. Sasa yule mkubwa anapoipitia defect list anaona bana kuna reda ina shida hapa. Sasa watu wana reda mbili na hii moja nayo ikipata shida wana navigate vipi? Anti collision itakuwa ni nini? Na itakuwa ni non conformity. Sasa maana utakuta una chombo chako maana yake kinakuwa kimefeli kwenye surveys na kadhalika. Kwa hiyo sasa hiyo nayo ukiangalia katika mtazamo wa picha inamsaidia yule kujua vitu gani ni vibovu, na hii pia inasaidia sana kama kuwa na prior information before dry docking, kwa sababu through defect list hii unaweza ukajua kabisa docking arrangement yako itataka nini, kwamba hiki chombo kitakapokwenda dock kuna hiki na hiki na hiki na hiki, kabla hata hujapewa ile docking list, kabla hata hujapewa kwamba bwana chief officer hajatoa kwamba bwana hiki chombo kinakwenda dock kina shida moja mbili tatu, kabla hajataja zile, wewe kwa sababu hizi zinatumwa every month. Kwa hiyo ina maana ule mwezi akipokea ile report anaona kwamba kumbe kitu fulani kina shida. Sasa na hapa kwa remarks lazima uweke. Kama mlishatolea taarifa utaandikia hapa reported to the office, lakini labda response bado, au kama fundi alikuja akatengeneza, alitengeneza lakini bado tatizo linaendelea. Kama una recommend ipate replacement unaweka hapa hapa pia. Kwa situation iliyofikia, kwa sababu fundi alikuja akaja tena akaja tena bado inasumbua, we recommend for replacement. Kwa hiyo unakuwa ume include hapa. Sasa kwenye defect list hii inakwenda meli nzima kama ilivyo inventory. Kila mtu kwa idara yake, halafu then master ndo anazituma zote kwa pamoja. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba jinsi gani utunzaji wa kumbukumbu katika meli unasaidia. Na sasa tuna, kama tulivyosema, tuna records na tuna reports on board ship. Hizi records na reports zote zinatumwa katika monthly basis. Kwenye ripoti kule unakuta kuna ile tunaita monthly report ipo, lakini kuna zile ripoti za incidents, limetokea tukio, mtu anaripoti, kuna utaratibu wake kwa ripoti. Sasa katika entries zinazoingia, mfano hapa katika logbook, tukianza na hii ya kwanza, logbook yenyewe ina columns zake kabisa. Kuna column kama mfano ya kwanza pale kwenye heading juu, unatoka wapi kwenda wapi, jina la chombo, tarehe na siku, mwezi, mwaka. Halafu kuna columns zile za kozi unayokwenda pamoja na timings, time gani, time fulani, time fulani, time fulani, time fulani, unakwenda kozi gani, magnetic compass ni ngapi, gyro compass ni ngapi, upepo unatokea direction gani, variation, deviation, upate compass error. Kwa zile columns zote kama chombo kinasafiri lazima zijazwe. Sasa muda mwingi kwenye hivi vyombo vya loko kama tunavyozungumza, hata kama wana voyage ya kufanya watch kabisa, lakini muda mwingi hawajazi, hukuti wamejaza mle kozi au nini. Hata zile alter course position, unapo alter course lazima ujaze alter course position 205 degrees through. Hamtuandiki kwa hata hujui kichombo kile alter course saa ngapi na route aliyopita inaonyesha kabisa kuna sehemu za kualter course. Hapa ni itakiwa alter course, hapa itakiwa alter course, Na pengine akashuka hivi to the destination hapa, ina maana hapa anapotakiwa aote course. Unaona, alikuwa anakwenda kozi hiyo, akaja kozi hii, akaja kozi hii, akamalizia na kozi hii. Hii labda kama ilikuwa ni waypoint 1, labda 001, hii labda ni waypoint 002, waypoint 003, na hapa of course ndio destination yenyewe. Sasa hizi sehemu zote mtu ameota course, hakutaja hata kama alter course hiyo hiyo time hiyo hiyo kwenda course fulani, kwa sababu lazima ataje alter course hiyo time hiyo, unaona, position at this position, alter course hiyo time so and so. Hivi vyote vinaingia kwenye logbook, mtu hajaweki. Drills, mtu anafanya drills zile na haziwekwi katika logbook. Sasa unakuta wakati mwingine anakuja surveyor, mlifanya drill, hey, tulifanya lini, siku fulani, anapekua mle hamna. Unaona zile sasa kuna stoppage zile za operation. Mtu anafanya kazi kama bandarini, mnafanya kazi, mmestart mkastop, zinatakiwa zingie kwenye logbook, na in case of any crisis. Na ndio maana hii logbook hata ikijaa, it has to be kept on board for 3 years bila kutolewa kutoka melini, lazima ikae miaka 3. Kwa sababu gani? In case of any claims, anything, hii inaitishwa. Ndio kitabu cha kwanza. Na kuna wengine wanafanya kosa kubwa sana, unakuta mtu anakaa nacho kile kitabu hakijazi muda mrefu tu, mpaka siku apende yeye ndo anaanza, hivi siku ile ilikuwa nini? Anaanza kuuza, eh bana Juma, unakumbuka ile siku ile hivi tulitoka saa ngapi? Sasa yule naye anaona unamsumbua, anakuta na saa 8 bana, kumbe saa 8 chombo kiko baharini, au saa 8 chombo kiko bado kiko alongside, au siku hiyo mlikuwa standby hamkusafiri. Na hivi Alhamisi tulisafiri, tulisafiri bana, tulala wapi? Kwa Zanzibar au Dar? Ah, tulikuwa Zanzibar ile, kumbe chombo kiko Dar. Sasa anajaza pale juu vessel alongside sehemu fulani Zanzibar, wakati chombo kiko Dar es Salaam. Details zinaonyesha chombo kiko Dar es Salaam. Sasa kwa sababu rekodi huo unaikeep inapokuwa current, yani pale pale, sio ukae some other days, umekaa siku tatu nne zimepita ndio unaanza kukumbuka bana hivi kile itakuwa haina, unless kama una notebook ndogo, kile kinachotokea umeandika, alafu then una transfer. Lakini utaratibu ni kwamba you have to transfer them same day, kwa sababu you don't know nini kinaweza kutokea, na kikitokea chochote, kama ni watu wa insurance au watu wa nini, the first thing wanakuja kuchukua hiyo logbook. Utajaza saa ngapi? Na wewe una entries za wiki nzima hujaweka, na imetokea tukio leo, wale wanakuja wanaichukua, wanapekua, wanaona tarehe zote zile, hamna kitu. Kwa hiyo sema hii meli ilikuwa inaendeshwa kienyeji. Kwa hiyo unakuta hata kama una information zako unataka kuziweka mle, watakwambia no, no, hizi ni cooked, umezitengeneza, kwa sababu kama zilikuwepo you were to fill before, kwa nini mwanzo hukujaza? Kwa hiyo ni vitu kama hivyo. Kwenye logbook pia panaelezwa, kuna wengi pia wanajisahau. Kuna kitu kinaitwa end of sea passage na kuna commencement of sea passage. Hivi vitu wengi hawavijazi, na kutokuvijaza hivi na hawajui impact yake. Hivi vitu vina impact yake katika masuala ya nini, notice of readiness. Inataka kuona when was the end of sea passage, when did the ship arrive, kwa sababu meli inawasili kuanzia eneo lile pale. Ukishafika tu eneo hilo hapo, maana yake the ship is arrived. Sasa wewe huweki when was the end of sea passage au when did you commence. Sasa hiyo maana yake ni nini? Unapokuja na meli yako, unatoka huko unakotoka, ukacommunicate, labda umefika eneo hili hapa, ukawa umecommunicate na port control, umecommunicate na port control. Kama ni kwa meli kubwa, umeanza maneuvering kwamba sasa pale umesha change na oil, unakuja umeanza maneuvering. Maana yake sasa pale ile safari nyingine ulikuwa unatumia labda kama ni IFO au sasa au HFO, na sasa umechange, unakuja umeanza kutumia hiyo kama na MGO, toa mafuta, umechange to diesel oil. Unapofika lile eneo ambalo la kupick pilot, lile eneo ambalo la kupick pilot, hapo ndio end of sea passage. Sea passage yako imeishia hapo. Ina maana na kama unatoka vile vile, ukifika eneo pilot amedisembark, maana yake commencement of sea passage. Vile vitu lazima viandikwe kwa sababu vina consequences zake katika sheria. In case mzigo umedelay, in case nini, in case labda meli mnataka kuideliver sehemu, ile delivery time na yote yanaingia hapo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kwenye logbook pia vinaingia. Mambo ya weather yanaingia pia katika nani logbook. Kama kuna mtu anaumwa pale chini kuna sehemu kabisa ya kujaza sick person ni nani, mnajaza. Watu wanaumwa mpaka wanapona wanatoka, no, hakuna mtu anajaza. Kwa sasa Hivi vyote vina madhara kwa sababu inapotokea tukio watu wakienda kwenye logbook hawakuti vitu kamili. Lakini nini sababu? Sababu nyingi ni zile zile tulizotaja katika darasa lililopita, na ndio maana nilianza na lile. Tulitaja sababu tatu za human error. Tulisema ya kwanza ni negligence, ya pili ignorance, na ya tatu familiarity au kuishi kwa mazoea, familiarity au business as usual. The same reasons ndio zinaingia watu wasifanye hiki. Mtu anaelewa logbook iko pale, why don't you fill? And a logbook is self-explanatory, imekuonyesha kabisa hapa unajaza nini, hapa unajaza nini, hapa unajaza nini, and nobody fills it. Na mwanzoni ina notice kabisa, imekueleza namna ya kujaza, utumie peni ya rangi gani, unajazaje, and how long should that be kept on board baada ya kuwa imejaa. Umeelezwa kila kitu, lakini still bado watu wafanye. Lakini pia kuna matatizo ambayo mengi tumeshayaona sisi kwa uzoefu kwenye logbook, watu kutokuandika pepo na ile sea condition sahihi. Unakuta mtu ukiangalia tu hivi, mfano unapoanza kuona zile white horses, unaona ile bahari kama ina povupovu jeupe, maana yake ile ni wind force 4 Beaufort scale. Hiyo Beaufort scale hii ni wind force 4, wind force 4 ndio utaanza kuona hizo. Na sasa maana yake the sea is moderate, ni moderate sea. Sasa mtu unakuta anakujazia upepo 1 na sea 1, how with the wind force 4 ukapata eti bahari moja na upepo ni moja? Si kweli. Sasa matokeo yake ni nini? Suppose kama meli yako ni ya labda ni ya mzigo, bahari condition yake ndio ile, ikatokea sasa sprays zimeingia kwenye hatches, kwenye cargo holds, labda tapa linaweza kufunikwa vizuri au kuna leakage au kuna short, lakini in any case maji yakawa yameingia, unajitetea na nini? Kusema was the weather? Wewe mwenyewe kwenye logbook umeandika force 1, maana yake ni flat calm, the sea is like mirror. Sasa umepata wapi hizo sprays? Au kitu chote kimeharibiwa kutokana heavy rolling, crane ikafyatuka au anything kikafyatuka, wewe umesema ulikuwa na force 1. Hakuna atakaye kuelewa, atakwambia force 1 huwezi kuvunja kitu, kumbe uko kwenye force 5, force 6. Na zile scales zimetajwa kwenye logbook. Ukifungua tu mwanzoni umeelimishwa upepo ukiwa hivi mpaka visibility. Mtu kuna fog lakini anakuambia visibility 8. Mwingine pako clear, unaona zaidi hata kilomita 15 20, amekuandikia visibility 4, yani hajui hata anachokiandika. Sasa hizo zote zina consequences. Akija mtu mtaalamu wa kuangalia maeneo yetu haya tuliopo geographically hayana element ya fog hapa Dar, Zanzibar, Tanga, unashuka kwenda mpaka Mtwara, eneo hili halina nature ya dense fog. Leo wewe anakuja anakuwa sana sana kuna haze tu, kuna once in a while utaona haze, anakuta umeandika visibility 4, visibility 3, moja kwa moja unajua hiki chombo kinakuwa operated na mtu ambaye haelewi anachokifanya. Na hii ni changamoto kwa sisi viongozi. Unakuta kuna kiongozi katoka kwenye mahali pana ethics, kuna taratibu kabisa za kujaza vitu hivi, lakini anapoingia kwenye kampuni ambayo haisimamii vitu hivi, badala yeye aendeleze ile taaluma, kazi ifanywe kwa kitaalamu, hata kama watu ofisini hawataki, wewe fanya kwako melini, si wewe ndio in charge. Hata hizi ripoti kuna ofisi nyingine hazitaki, tengeneza, acha kwenye kompyuta yao mle mle ya melini, tengeneza, tunza ripoti, fanya, ukiwatumia anakataa, hiyo mimi sitaki, acha. Lakini wewe endelea kutengeneza, kwa sababu kuna siku moja litatokea jambo, wewe una retrieve tu hizi bana, hiki kitu hapana, ni hivi na hivi, tulishakiandikia, tulishafanya hivi, tulishafanya hivi, tulishafanya hivi. Sasa wewe ukiingia na wewe ukawa join, kwa sababu wale hawafati zile, na wewe ukajoin ile, at the end of the day ukifanya miaka mitatu unakuja kutoka pale unaingia kwenye kampuni nyingine ambayo inafuata vitu hivi, unaanza sasa kutaka paka ukumbushwe, kutaka sijui ufanyweje. Okay, kwa hiyo tunapokuwa viongozi katika vyombo tuelewe you are the master. By definition wewe ni owner's representative, owner's rep. Sasa as owner's representative, halafu hutaki kuwa na kumbukumbu yoyote, na wewe pale unamwakilisha owner, na ndio maana hata zile salary zinakuwa kubwa, mshahara wa kapteni unakuwa ni mkubwa. Wewe ni chief engineer, unamwakilisha huyo mwajiri wako au mmiliki kuhusiana na mitambo yake, kwamba unaisimamia kwa uadilifu. Sasa hutunzi kumbukumbu, Kama filters zipo hazipo, zimetumika hazijatumika, hujui umepokea ngapi, umetumia ngapi, zimebaki ngapi, si sawa. Kwa hiyo sasa kutokutunza rekodi siku zote kumepeleka makampuni mengi wakati mwingine yakajikuta kama yanaendesha kwa hasara na kumbe walikuwa wapate faida. Binadamu hawako sawa, yeyote yule, awe ni technical personnel, awe ni mwanasiasa. Tunaona hata kwenye vyombo vya habari kuna wanasiasa katumbuliwa, sijui amefanya nini. Tunaona viongozi wa taasisi kafanya nini. Tunaona kwenye mameli mwingine kakamatwa sina kidumu cha mafuta. Yaani binadamu ni yeye mwenyewe binafsi, kwa sababu kuna vitu vingine ni genetic, vingine vimo kazaliwa navyo yule mtu kwa zile tabia zake, isipokuwa dunia tu ndio inammold sasa kumweka katika tabia nzuri, ndio hizi training tunapewa. Lakini kuna watu wengine mfano wenye tamaa, ameona kuna mwanya kama huu, si atauza kamba zote za melini. Kama hakuna rekodi ambayo wewe kama mwajiri au ni bosi kule ofisini, tunapenda kutumia neno mwajiri, hutaki rekodi yoyote, kamba zikiuzwa utajuaje? Waajiri wengi au mabosi wengi wanaangalia mafuta tu, meli zote hata hizi loko, rekodi ya mafuta inapelekwa kila siku ya mafuta tu. Lakini meli na vitu vingi vya thamani, sio mafuta peke yake. Mafuta utayaona kwa kusound. Haya, kamba mtu anaweza akakata hata mita zake 50 akabwenga, na wewe huna rekodi yoyote. Rangi si anaweza akatoa hata kindoo kimoja viwili akauza, akaendelea kuomba kwako. Lakini sasa unapokuwa na hizi reports, tutaona hizi tuko tuna discuss kwenye upande wa kumbukumbu tu, lakini tunaona pia kwenye report. Unapokuwa na hizi report, si inaonyesha kazi fulani imefanywa, tumefanya kazi fulani pending, kazi fulani na kazi fulani fulani iko pending. Sasa unaweza kuona ukatrace hawa wali request rangi ndoo fulani, kazi zilizofanywa ni 1, 2, 3, na hapa kweli ndoo 5 za rangi kwa kazi hii, tayari hata wewe mwenyewe inaanza kukualert. Au kama wanaenda sahihi, ikaja uongozi mwingine ambao una janja janja, wewe tayari ulishakuwa na hii history, unasema mbona hii requisition ya rangi imekuwa too much. Previously tulikuwa tunafanya kazi hii, meli yote, deki yote ishawahi kuhudumiwa, ikasafishwa vizuri, ikapigwa na rangi na toto, unaweza hata kujumlisha wewe mwenyewe kwa sababu unayo rekodi. Toto tulitumia ndoo 16 kwa meli yote hii. Sasa huyu bwana ameingia leo hii kijieneo hiki tayari anataka ndoo 20. Unaona pia na wewe mwenyewe kama mmiliki inakuwa imekupa elimu pia ya kwamba hata kumbe nikiwa na chombo, hata kama nitanunua chombo kingine, wastani wa matumizi ya rangi ni haya, wastani wa matumizi ya mafuta ni huu, kila kimoja kile utapata kama utakuwa na kumbukumbu. Lakini kama huna kumbukumbu, hata mtu unataka kukodisha kwa wale charterers, wanatakaga hizi information, wanakuambia okay, what is the wengi okay, kwenye consumption atajua, lakini akituma surveyor, surveyor lazima aingie angalie na hizo inventory kujua hii meli tunataka kuicharter huko inunua ina vitu gani. Sasa ukifika pale anauliza chief mate, hebu tupe inventory, sina. Sasa yule surveyor unakuwa umempa mwanya wa kukufelisha tu. Hata wakati mwingine anaweza akaicondemn hiyo meli, saa ile meli hawana kumbukumbu yoyote. Sasa watu kama wanafanyaje nao kazi hiyo? Kwa hiyo kumbukumbu hizi ni muhimu sana, si tu kwa mwajiri, hata na sisi wenyewe. Lakini pia unapofanya inventory inakufanya uijue meli nzima, kwa sababu kila kitu kilipowekwa wewe unaenda kukitembelea na kukikagua physically. Kama ni kuhesabu unahesabu kabisa, vitano, vinne. Kwa hiyo unakuwa unajua, ndio maana tumeona pale kwenye column moja kuna nini, kuna location. Kwa hiyo unakuwa unajua kumbe kwenye 4 peak kuna hiki, kwenye aft peak store kuna hiki, kwenye bosun store kuna kile, kwenye kule jikoni vikombe tunavyo 20. Sasa tumeambiwa hii meli inakuja kuzinduliwa na waziri. Vikombe vyenyewe bwana tunavyo 20 na crew tuko 20. Sasa wale kunywa tiktak kunywa chai na yani unaona eh? Au vikombe vina hali mbaya, vina cracks, vimekaa vibaya, vinataka replacement. Yote ile kabla hata wale watu wa melini hawajaleta requisition kwako wewe kama mkubwa wao wa kazi, wewe mwenyewe kupitia hizi inventory na hizi ripoti za monthly unaona kabisa, na ukaagiza vifaa vikakaa kwenye store yako, wakileta requisition ulishajua kabisa. Na wakati mwingine unawakumbusha, mkifika nitumieni requisition ya rangi, kwa sababu umepata huu mwongozo. Lakini kama hujui, maana yake kule store yako haitakuwa na vile vitu. Kwa hiyo siku akileta requisition na wewe ndio uende kama ni Jotan au wale sio na Gold Star ndio kaanza kutafuta rangi, wakati kumbe ungelikuwa na mfumo kama huu kabla hata hawajaagiza. Sasa wameshakwambia watu wamebakia na ndoo moja na nusu ya rangi, na wewe unajua kazi inaendelea kule. Kwa hiyo kabla hata hawajatuma requisition, wewe tayari utaanza kuandaa hayo mazingira na kuambia jamani, au mta place order kule, tuleteeni ndoo kadhaa za rangi. Hawa wakituma tu requisition wanachukua tu store, shughuli zinaendelea smoothly na upati shida. Na kwa wale sasa ambao wako ofisini, ukitumiwa hii na kila chombo, tengeneza folder. Tengeneza folder, general folder ya meli zote. Halafu ndani ya hilo general folder unaanza sasa kuweka Meli moja moja, folder labda la MV Konsi, utaweka la MV Kapambala, utaweka la MV Mgawe, utaweka la MV Mwakibuja, la MV Josiah mle ndani. Kwa hiyo general folder ukifungua tu ndani unazikuta hizi folders. Sasa ukifungua MV Konsi, hizi ripoti zao wanazokutumia umeziweka humu, halafu katika kila ripoti umetengeneza summary yako wewe personal, summary ya kile chombo kwamba chombo hiki priority 1 items. Hiyo summary yako tunaita to do list, inaitwa to do list, unakuwa nayo hii. Sasa kwenye hiyo to do list umeandika hizo item zako kama hivi, hapa ni serial number, hapa ni hiyo item yenyewe ya kufanyiwa kazi, na huku ni remarks, au unaweza ukaweka priorities ili kukujirahisishia. Huku juu ukaname kwa priorities, ambapo sasa ukaweka column zako tatu. Kama labda item 1 ni XYZ ina priority 1, unaandika 1 hapa. Kama ina priority 2 utaweka 2, ina priority 3 unaweka 3. Maana yake ukiandika priority 1 maana yake iko ukishughulikia immediately. Na unaweka color code. Priority 1 ukaweka red, hii labda orange, hii ukaweka green. Vile utakavyopenda mwenyewe. Na item zenyewe unazi color code. Kwa hiyo ukifungua tu kompyuta yako asubuhi, hii page ya kwanza unaiona kama umefungua kwa meli moja. Pap, unaona majamaa kweli uniambia kitu fulani, unashainua simu. Eh bana, watu wa procurement yuko 1 2 3 4 au nini? Tulikuwa tunatakiwa ku request surveyor tu, unaona vitu vyote. Ndio maana unakuta kampuni zingine wana vyombo vingi lakini vimeenda hivi kwa sababu ya kutumia hizi technology ulizonazo. Kwa hiyo bila to do list, na hata uwe ni chief mate lazima uwe na to do list. Uwe ni captain, uwe na to do list ya meli yako yote, kwamba nataka nifanye hiki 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 kwa priority. Usipokuwa na hizo usipo prioritize, maana yake ni kwamba utakuwa unafanya haphazardly. Mara leo umefanya hiki, kesho umefanya kile, kesho. Sasa unakosa ule mwelekeo. At the end of the day unakuja kuta zote zinakutana mwisho wa mwezi, unatakiwa kutuma ripoti na hujamaliza hata kimoja. Mwisho mnaanza kuandika ripoti za uongo, done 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 done, na hujafanya. Unaona? Lakini ukiweka hivi, hata kama una drill, unajua drill iko tarehe 27. Imo umeiwekea kwenye to do list. Drill ya tarehe 27 ni abandon ship, lakini kuna drill zingine ambazo unaweza kuzicombine, mfano fire na abandon ship unaweza kuzicombine kwamba the ship is on fire and the fire is uncontrolled, imefikia sasa kuwa out of hand ya kwamba hamwezi kuicontrol, then you decide to abandon ship. Kwa hiyo inaweza ukacombine vitu kama vile sasa, au labda meli imetoboka au meli imeground, kuna nani fulani ambazo unaweza ukacombine. Kwa hiyo hii to do list pia inasaidia watu wa ofisini, na si ofisini kwa meli tu, hata kwenye hizo taasisi zingine zote, iwe ni chuo, iwe ni mamlaka za udhibiti, iwe nini. Kama huna to do list ya kuprioritize mambo, suppose wewe labda ni mamlaka unahusika na utunga sera, Mheshimiwa Rais anahubiri kuhusu uchumi wa blue, wewe utaacha kuweka priority 1 kuhusu nani, policy ya maritime? Ni lazima, yani katika vipaumbele vyako kama sasa ili mradi au hii sekta yenyewe itakwendaje bila kuwa labda na kitu fulani. Labda mko kwenye kilimo kule, kwamba sasa nchi sasa hivi tunataka tuwe tujitosheleze kwa chakula katika Afrika, katika hiyo Millennium Goals, hizo malengo ya Umoja wa Mataifa, tujitosheleze kwa chakula. Sasa usipoweka priority tuwe na nini na nini na nini na nini, hamwezi kufikia ile lengo. Kwa hiyo hii to do list inamhusu mtu yoyote wa melini, wa nchi kavu, kama mnaona tulivyojaribu kuizungumzia. Na ukishakuwa na to do list kutokana na hizi ambazo unatumiwa wewe kule ofisini, au kama wewe ni captain wa meli, usipokuwa na to do list, sasa wale subordinates wako wa chini utakuwa unawaelekeza kitu gani? Wewe ni chief engineer, huna to do list, maana yake kipaumbele chako ni nini? Yaani unaenda kulala, unaamka hujui kesho kinafanya nini. Lakini pamoja na to do list tunakuwa tuna toolbox meeting ya kile sasa mlicho prioritize. Sasa bana, tunafanya hiki, how do we go about it, tutafanya hivi, tutafanya hivi, tutafanya hivi. Kwa hiyo unaona ukiangalia tu haraka haraka unaziona hizo faida lukuki za kutunza kumbukumbu. Kwenye hii inventory hii, kwa sababu hii ni topic kubwa sana, nimejaribu kuicondense kwa sababu ya muda na majukumu mengine ambayo yametubana. Tumesema unaweza ukaziweka independent kama nilivyokuwa nimezilisti huku, au ukamtengenezea mmoja, wewe ndio unayemjua bosi wako. Wewe mtengenezaji ndio unajua how busy watu wako kule wa ofisini wako na namna gani wanasoma. Kuna wengine, mabosi wengine wapo, yani hata umtumie peji 100 anasoma, wako wanaopenda kusoma. Lakini kuna wengine hawana hiyo time ya kusoma. Mtengeneze combined, mle ndani katikati unaweka headings kama nilivyokuwa nimezungumza. Kwa hiyo katika inventory hii Hapa nilikuwa sijataja kwa sababu ni tulikuwa tunajaribu tukutaja mifano, lakini kuna kitu muhimu, mfano medical inventory ni lazima kwenye ile medical first aid yako au na medical chest lazima utaje, lakini ile tu haiishi pale, utatengeneza na daftari kwenye medical, unatengeneza na daftari lake kabisa, is a kind of logbook, unanunua tu 4 quires au 3 quires, ambayo daftari lile mle ndani sasa utakuwa unaandika, mfano mgonjwa fulani kaumwa, kuna column zake hapa, kuna serial number ya wagonjwa watakaoumwa, labda hapa ni patient mwenyewe mgonjwa huyo. Halafu sasa hapa kuna description, unaweka description zako. Huyu mtu labda anaitwa Mr. XYZ, alikuwa anaumwa nini? Kwa hiyo hapa description and treatment unaweza ukaichanganya, description and treatment. Alikuwa anaumwa nini? Alikuwa anaumwa labda flu. Umempa dawa gani? Lazima utaje hapa. Kwenye hizo description utaeleza huyu mtu alianza kujisikia 1 2 3 4 5 kwa muda wa siku kadhaa. Siku ya kwanza akajisikia hivi, nikampa Panadol kama pain killer kupunguza hivi, lakini the following day situation ikawa hivi. Kwa hiyo kutokana na situation hii na bado tuko baharini mbali mpaka kwenda kwenye destination yetu tunahitaji labda 5 days, nikampa hiki na hiki na hiki. Unaona eh? Na ikifikia sasa mmearrive, unamtransfer kwenda hospitalini, unaandika na unaweza ukarecommend, una recommend kwamba tutamtransfer kwenda hospitalini upon arrival. Siku ukimtransfer unaandika tumefika hospitali, poti fulani fulani, tumemtransfer kwenda hospitalini. Na hizi description mle on board, kama mnafuata ISM huwa kuna karatasi ya kumpelekea mgonjwa hospitalini, sick sheet. Unajaza mle jina lake na nini na haya maelezo ulikuwa umeandika hapa, yale ya vile alivyokuwa anajisikia mpaka kufikia wewe kumpa zile dawa na dawa ulizompa za miligram ngapi, unaandika, unamtoa nayo ile, unaigonga muhuri, unamtoa nayo. Akifika hospitalini, daktari anasema kwa tiba hii ndogo aliyopata, kama ingekuwa ni flu ya kawaida ingeshakoma. Sasa hiki kinachoendelea ni nini? Yeye anaanza sasa kuweka kwenye hiyo diagnosis yake, anaanza kuangalia labda could this be COVID? Na unakuta unaweka na question mark hivi, au inaweza kuwa ni ile unaita SARS, mafua ya ndege. Unaona? Kwa sasa kama ni hivi, anashauri afanyiwe vipimo vile. Yanarudi majibu ya kitu kile, anaangalia kama ni katika vile alivyo guess ni hivyo, akakuta kimoja hapo, anampa treatment. Amekuta tofauti, anabadilisha plan. Sasa bana, kama huyu mtu hana hiki hana hiki, hebu aingizwe kwenye MRI akaangaliwe huyu, aingizwe kwenye CT scan akaangaliwe, au namna hiyo. Sasa wewe hukutunza hii kumbukumbu, kumbe na dawa ulimpa na hukueleza. Na kitabu hiki zile dawa ulizompa, si umetaja ulimpa vidonge fulani kwa dozi labda ya 4 4 2, kwa hivi ni vidonge 10. Ina maana ukija kwenye inventory kule utaandika ulikuwa na vidonge 80 vya aina fulani, 10 vimetoka viko 70. Kwa hiyo unaona hivi vitu vina balance. Kwa hiyo mtu anaweza akacounter check huku, akienda kuangalia kule anakuta vinaoana. Unaona? Kwa hiyo ni unaona ule umuhimu wa kutunza. Hata wale wanapokuja, mfano mnapotaka ile medical chest, mnapotaka kupewa certificate kwa ajili ya medical chest, anapopanda doctor hawezi akawa renew certificate nyingine, anataka aone hii flow. Hizo dawa zenu mnatumiaje? Mna prescribe vipi? Na kile kilichobaki, mfano dawa zilizo expire lazima zinakusanywa sehemu, yule ndio anakuja kutoa amri ya kudispose, zikatupwe wapi. Mnazikusanya zote na mtaziandikia dawa hizi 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 zime expire kwa quantity yake. Yule akifika mnamuonyesha kitabu hiki na zilizo expire ni hizi, zilizokuwa valid, na mnazitenga. Zilizo expire zinawekwa kwingine tofauti na pale ambapo zile ambazo ziko valid, kwa sababu mtu anaweza kuja na haraka haraka akachomoa ile dawa ambayo ime expire bila kujua, akampa mtu na akapata madhara. Yote hii ni umuhimu wa utunzaji wa kumbukumbu. Sasa baada ya okay, tulikuwa tujaingia kwenye hizi logbook mbili kama nilivyokusha kuzielezea ya chief engineer, of course wataingiza hizo operations zao zenyewe. Sasa hii kidogo waga ina confusion kwa baadhi ya watu. Official logbook inaingia matukio yale makubwa. Inaingia tukio la mtu kuzaliwa, kama mtu kazaliwa ndani ya boti yako au meli yako. Inaingia tukio la kifo, mtu kafa mle kwenye chombo chako, unaweka. Inaingia handover, huyu master anateremka, anaingia master mwingine, mnaandika kwenye official logbook. Lakini inaingia misconduct, labda kuna mtu amefanya tatizo la kinidhamu akachukuliwa hatua fulani, ile nayo inaingizwa humo. Lakini pia na drill inatakiwa ziingie humo, drills inatakiwa Ziingie. Umeingiza kwenye offshore logbook, kwenye deck logbook ambayo inakuwa chief mate logbook, lakini na kwenye offshore logbook zile drills huwa zinaingia. Why? Kwa sababu drill mbali ya kuwa ina kimataifa inatakiwa, lakini drill huwa kama mnafanya serious, sometimes inaweza ikaambatana na injury. Mfano mnaporomosha boti ile na mtu akachupa majini, au yule ambaye anakuwa kwenye ile boti wakati mnaishusha akaanguka. Sasa ukiwa umeilogi humu, ni kitu rasmi kile mmefanya kwa permission maalum. Sasa msipoweka rekodi kama ile, in case of anything au damage, boti labda weather ikachange ghafla ikajibamiza boti ikapasuka. Kwa hiyo vitu vya namna kwenye offshore logbook yanaingia hayo matukio ambayo ni makubwa, ila kwenye hii logbook ya kawaida ni operational, vile vitu vya daily, mna sail, mnafanyaje nini vinaingia kwenye hii na hii, lakini hii inaingia matukio hayo maalum. Na inventory kama tulivyoonyesha inakaa katika sura hii kwa namna yoyote, kama utaitengeneza separate au utacombine. Utaratibu itengenezwe separate, lakini kutokana na watu wetu tunavyowajua, unamkombainia kwa mazingira mpaka yeye mwenyewe sasa akishaelewa vizuri, alafu aseme hebu nitenganishie, basi wewe ni copy paste copy paste copy paste, unaitoa moja moja. Life saving appliances inventory kivyake, firefighting inventory kivyake, medical inventory kivyake, gari inventory kivyake, yote. Kipande kinachofuatia sasa ni upande wa reports. Kuna baadhi ya kampuni kwenye masuala haya ya record keeping ziko more advanced. Kuna kampuni moja Abu Dhabi imeajiri Watanzania wengi, wale wako more advanced katika mifumo hii. Wao wala hutumii makaratasi hayo nini. Hizi tunavyozungumza wao wamevitengenezea mfumo wa Excel kabisa. Kwa hiyo wewe unapoingiza pale kama kitu cha consumption, umetumia kiasi fulani, yenyewe ina less. Si unajua Excel inavyofanya, inapunguza moja kwa moja. Kwa hiyo huko inakuandikia kwa sababu kilicho ROB, remaining on board ni how much. Umefanya drill, umefanya, na kama hufanyi, yani unaandika pale pale, na kule ofisini wanapata kama ni intranet sort of, wanapata moja kwa moja. Kwa hiyo wale viongozi wanaangalia tu, akitaka ngoja niangalie MV Mwakibuja, anaichungulia tu MV Mwakibuja, anaona mambo yenu. Hiyo ni mifumo ambayo iko very advanced, lakini ni mizuri. Wana vyombo zaidi ya 100 na kila wakati wanaongeza vyombo. Mara mwisho nadhani walikuwa na 166, lakini wana vyombo vingi sana. Lakini unaona kampuni imesimama, kupewa kazi za offshore huwa sio jambo dogo. Yaani ukiona serikali inampa yule kazi, maana yake amenyooka. Kwa hiyo kama na sisi kampuni zetu huku zinaweza kutumia mifumo ya namna ile, well and good. Maana hata yeye aliyoko ofisini asubiri mpaka atumiwe. Yeye ana direct access, anaona. Mnaweza kufanya. Lakini hamwezi kufanya vile, basi angalau hii ya kutype na kutuma inafaa sana. Sasa tuje kwenye upande wa reports. Reports kwa lugha ya kawaida ni taarifa. Kuna ripoti za daily. Inaweza kuwa daily report, inaweza kuwa kuna weekly, kama kutegemea na mifumo yenu. Inaweza kuwa labda na fortnightly, hizi za wiki mbili kama mna mfumo huo. Mna ya monthly, lakini kuna ile sasa labda operational au kutokana na event fulani, tukio limetokea mkana nini. Daily report, mfano kama noon report. Noon report ni daily. Kila ikifika saa 6 ndio maana ikaitwa noon. Kila ikifika 12 noon inatumwa, ambayo sasa ndani ya ripoti hii utakuta kuna masuala ya consumption. Consumption kwa maana ya fuel, consumption kwa maana ya lube oil, consumption kwa maana ya fresh water. Mnataja hapo. Lakini kwenye consumption mtataja, lakini mna ROB, remaining on board. Hii umetumia imebakia X, hii umetumia imebakia Y, hii umetumia imebakia Z. Unaona? Lakini katika ripoti mbali ya consumption kama item 1, 2 ina speed. Mnakwenda mwendo gani? 3, kutokana na speed hiyo ETA itakuwa estimated time of arrival to the next port itakuwa lini? Mmecover distance covered, mmecover distance kiasi gani? Distance covered. Mmecover distance kiasi gani? Na mpaka saa 6 ya mchana ya leo, what is the distance remain? Distance to go tunaita. Distance to go ni kiasi gani? Lakini sasa hii kawaida inatumwa hivyo kila saa 6 mchana. Lakini kiutaratibu every 6 hours captain has to report. Sasa ile report anayotuma inakuwa sio non report. Anakuwa kama kwa email au kwa simu, kama mahali panafikika simu. Baada ya ile ya saa 6 nyinyi mnatuma Anamwasaini, anatakiwa yeye ndio atume, lakini most of the time huwa amemkasimu yale madaraka second mate, ndio anaandaa na kutuma. Ndio maana pale chini haiwekwi signature ya kukoroga, inaandikwa tu master basi. Na kuna wengine wametengeneza hiyo template, unakuta pale chini ile master ilishawekwa kabisa, wewe ni kufill tu hizo tatatata, alafu natuma. Ila huwa anampitishia master aone kilichotumwa kabla hajatuma, kwa sababu unaweza kukuta kuna vitu vingine akaweka weka pale ambapo huenda master hakupenda vitajwe kwa wakati huo. Unaona? Kwa hiyo sasa kutokana na haya unakuta ikifika mfano baada ya saa 6 kamili, ikifika saa 12 jioni, captain kwa wakati wake mwenyewe anasema good evening, anawasalimia wale ofisini, good evening, we are proceeding well, currently we are doing so much speed. Kama imepungua au imeongezeka, na kama imepungua anaonyesha kwamba labda walikuwa mnaenda noti 14 na sasa tunakwenda noti 11, so probably our ETA will change to, anahitaja ile. Ikifika saa 6 usiku hivyo anaamka tena anatuma yeye mwenyewe, hizo ni personal, anatuma. Saa 12 asubuhi hivyo hivyo anawatumia good morning, tumekucha vizuri but the sea is crazy, anaeleza vitu. 6 kamili inatuma, lakini proper ni hiyo ya saa 6 kamili. Hizi zingine anawa update ili wale nao waone ETA yetu inabadilika au bado ni ile ile. Ndio lengo hilo. Kwa hiyo noon report itataja vitu kama hivyo, na itakuwa kwenye noon report itakuwa pia ina remarks au kuremind kitu fulani, kama mmeomba, labda mliomba kitu fulani, sasa mle mtatuma kwamba bana tuliomba kitu fulani, tuna remind 1 2 3 4 5 upon arrival, au tukifika hivi au hivi, au tukiwa encourage. Mnataja kama ni provision, mnaweza mkaremind kuhusu chakula au chochote, au madawa yamewaishia na chochote. Kama kuna mtu ana sign off inatajwa pia pale kwamba tuna expect two of signers hivi. Mazingira yote yale ambayo unaona unataka kuremark unaweka hapo. Hiyo ni noon report ambayo inatumwa daily. Vitu vya weekly hivi, mfano vitu vya weekly vya wiki mbili inategemea tu na mfumo wa kampuni, lakini mostly ripoti ziko ya daily, ya monthly na hizi za operation ambayo operation imefanyika, ripoti yake lazima itumwe. Au tukio limetokea, mtu kaanguka majini, hasa hiyo huwezi kusubiri mwisho wa mwezi, mtu man overboard, mmemwokoa, mmefanyaje, mtataja what happened na kama mmefanikiwa kumwokoa salama from alianguka time hii mpaka time hii, tukawa tumemwokoa, tumemfanyia huduma ya kwanza na sasa anaendelea vizuri, au kama mnahitaji helicopter ije imchukue au boti, mnaeleza. Hii inatokana na tukio. Kwa hiyo hizi ni katika ripoti ambazo ni za msingi sana, na hii yote ni kutaka zile operations ziwe smooth. Ukitaka kwenda smoothly with your company lazima upewe information. Ndio maana wanasema watu information is power. Without information, umekaa pale wewe kama kiongozi, huna taarifa yoyote kinachoendelea kwenye chombo chako, what do you expect? Utakuwa wewe mtu siku zote huna plan, ni mambo yanakwenda haphazard. Ah, basi chukua ile. Ah, sasa pale unaweka ile mianya, kama una wafanyakazi wa wezi wezi, unawapa mianya ya kukuibia, huna rekodi yoyote, wanakustukiza tu, mzee, tumeshiwa lube oil, wakati kumbe juzi ulinunua drum mzima la lube oil. Ah, basi haya, chukueni. Watu wanachukua ile wanapiga. Lakini ukishakuwa na rekodi zako na consumption hii unaifuatilia, noon report unayo, unaona hiyo consumption yote. Sasa no, daily consumption ya machinery zangu inatumia lube oil kiasi fulani. And how the hell now we consume so much? No, there must be something wrong. Yani wewe mwenyewe tayari unaanza kuwa inquisitive. Unaona eh? Hasa tukija mfano kwenye monthly report. Monthly report hii na yenyewe ilivyo, mfumo wake ni huo huo ambayo unless kama ofisi kutengenezea, isipokutengenezea wewe mwenyewe unatengeneza hivi. Hapa na serial number, hapa pana activity iliyofanywa, pana date hiyo mliofanya hiyo kitu, halafu mwisho kuna remarks. Sasa mfano one, labda kama ni chief mate, labda walifanya chipping, labda wanasema chipped labda 4 peak 4 peak labda deck hiyo 4 peak deck maybe leo ni tarehe 1, say mwezi wa 9 2023. Sasa katika remarks atataja kwamba walipomaliza kuchip labda chipped and applied primer, Katika eneo lile walifanya chipping, then after wakafanya waka apply primer. Sasa kwenye remarks hapa si lazima sana aweke, lakini kama kuna chochote cha kuweka hapa anaweza kusema kama kiasi fulani cha kazi, kwamba labda kazi fulani labda kazi imebaki tutaendelea kesho. Kwa hiyo kwenye remarks anaweza kuweka chochote, kazi imebaki tutaendelea kesho, au tuli stop, au kama kulitokea kitu we stopped hiyo chipping, au we stopped applying primer, labda palitokea shifting. Kwa hiyo kunaweka ili mtu aone. Mfano wewe mlianza hiyo saa 2, of course humu ndani unapataje kwenye hiyo activity utaandika labda 0800 mlianza hiyo kitu fulani. Halafu labda 0, kwa sababu hizi chipping huwezi kufanya kabla ya saa 3 kupaka rangi, lazima jua liwe limechemka kidogo, otherwise ile plate ikiwa moist wakipaka rangi, ile rangi baada ya muda inatuna alafu inabanduka, inakuwa ni useless. Kwa hiyo labda hapo mka apply labda primer, lakini imefika saa 5 na dakika labda saa 5 na nusu, say 11:30, labda you stopped for lunch, mka stop for lunch, mnataka mresume baada ya lunch labda saa 7 kamili, mnataka kuresume, pakatokea shifting. Unaona? Kwa hiyo saa 7 kamili sasa mkaanza shifting. Kwa hiyo hapa ina maana lazima hiyo shifting irekodi, kwa sababu itaonekana vinginevyo mmefanya kazi mwisho saa 5:30, yale masaa mengine mlikuwa mnafanya nini? Kwa hiyo sasa hii inatoa mwongozo. Kuna watu wengine wakiona meli imekaa, mfano meli inaweza kuwa kama hizi kampuni za usafiri labda kwenda Zanzibar, chombo kiko standby. Wengi watu ofisini wana assume chombo kikaa standby vile kimefunga pale, wana assume hamna kazi inaendelea. Lakini kumbe mle watu kuna kazi, watu wanafanya kazi za kuchukua inventory, wanafanya kazi za kuandaa monthly report, wanafanya kazi ya hivi, wanafanya kazi za maintenance, za usafi. Lakini sasa wanajuaje? Kama wewe mwenyewe huweki hizo rekodi ukawatumia kila mwezi ili wajue tarehe fulani ulifanya nini, hataona kabisa wewe kumbe chombo kikaa idle na wewe uko idle, but you are doing something. Kwa hiyo sasa hii inaanza tarehe, inakuwa na siku zote humu, tarehe 1 mpaka tarehe 31 au tarehe 1 mpaka tarehe 30 au tarehe 1 mpaka tarehe 28 au 29 kama ni February. Kwa hiyo hata kama mlikuwa mna sail pale katikati, hapa katikati mfano mna sail, unaandika tarehe 2 hii chombo kiko en route kutoka sehemu fulani kwa sehemu fulani, lakini sailing ile haizuii kufanya chipping. Mnaweza kuwa mna sail na chipping zinaendelea, ila weather ikiintervene, sasa huwezi kufanya chipping wakati mvua inanyesha. Sasa wewe kama chief mate lazima ujiongeze. Mvua inanyesha, au kama ni captain kumsaidia chief mate kumshauri, mvua inanyesha, waambie wakafanya rearrangement ya store. Vitu vimekaa mara nyingi vikitumika vinakaaga zigzag, wanafanya rearrangement weather yao iko hivi, wanafanya au nusu siku ya Jumamosi, ili ku maintain ile inventory yako ile, ili vitu viendelee kukaa sawa. Ikifika kama siku naona ni siku, naambia fanyeni rearrangement ya forepeak store au bosun store, wanafanya ile imekaa vizuri, next weekend au kafanya ma drill au kawaambia wafanye rearrangement ya store nyingine hivyo. Sasa kwa hiyo unakuta vile vitu, lakini unaandika huko crew wako engage kufanya rearrangement ya store 1 2 3 4, crew wanafanya hiki, yani una rekodi tarehe 1 mpaka 31, hakuna kuskip chochote. Kama ni weekend ile Jumapili ambayo watu wanatakiwa full wapumzike, unaandika kabisa off day ile Jumapili. Jumamosi utaandika half day na ile kazi waliofanya mwezi mzima. Hii hairukwi, hauruki hata siku moja. Mwezi mzima unaandika, halafu unatuma pamoja na hiyo package ya vitu vingine. Sasa kutokuweka hizi ndio mtu baadaye anakuuliza sasa, hata ukitaka mshahara, mfano bana, mshahara huu nimekaa nao muda mrefu, anakwambia kwani wewe unafanya si chombo kikaa hapa, wewe unakuwa mpiga misele tu. Hajui kumbe kuna vitu vingine unafanya mle ndani, lakini chombo kiko alongside, watu wana adjust kamba. Kuna kati low tide, afadhali wale wanaofunga kwenye mabaji, unajua mabaji yale yanainuka na chombo, maji yakijaa baji linainuka na chombo kinakwenda juu, yakitoka wanashuka wote. Lakini wale wanaofunga kwenye jeti bila kuziattend kamba, maji yametoka, wewe mwanzo labda maji yalikuwa yamejaa, meli iko juu, kamba zime tight, yakitoka meli inaenda chini, kamba zina slack, inaacha ile, hata mtu hawezi kupita vizuri. Watu wanafanya adjustment ya zile kamba. Kwa hiyo ukija muda wote unaona chombo chako kimekaa alongside, ni watu wanafanya kazi, lakini who knows. Sasa kwenye logbook ile inaandikwa attended mooring lines and adjusted accordingly, attended the gangway and adjusted. Unaviandika carried out, umefanya ume walk around kwa ajili ya anti-piracy kwenye hizo za kuingiza kwenye logbook, au ume walk around kwa ajili ya fire, unaangalia kwa ajili ya fire prevention, una walk around kuangalia kama kuna dalili ya moto au vitu gani. Vyote Vile vinatajwa. Sasa wewe ukiacha ile logbook plain, nani atajua hivyo vitu unafanya? Kwenye monthly report siku umefanya hiki hapa katikati kuna mambo mengine umefanya kwa sababu sio chipping hukujaza. Kwa hiyo mtu unamtumia monthly report anaona kuna item 5. Anaona huyu hata hii hela anayompa ni nyingi. Kwa sababu kazi yenyewe anayofanya siioni. Na wengi waajiri wa hivi vyombo vya Costa hapa wanaona tu ni ile kwenda alongside na cast off ndio umefanya kazi, umeenda alongside ume cast off, umefika destination umerudi basi. Lakini kuna vitu vingine vinafanywa, lakini sababu ni sisi tuliomo kwenye vile vyombo, wakati mwingine labda hatufanyi hizo kazi zetu za kuwapa hizi rekodi ya vitu vinavyofanywa. Kwa hiyo most of the time atakuwa na wewe hufanyi kazi yoyote, na ukishajizoeza vile kweli utakuwa katika kazi ufanye kama mna rekodi na kazi yenyewe utakuwa ufanye, kwa sababu ukishapeleka hizi rekodi ofisi ina authority, anaweza kuja DPA akastukiza tu pap, alafu anakuja kuangalia, waliniandikia umefanya hiki na hiki, na si unataja na location. Kama hapa tumesema umechip 4 peak deck, anaenda pale anatembelea, anaangalia kweli imechipiwa, kweli pamepakwa primer, kweli kuna hiki, kweli kuna hiki. Lakini sasa kama wewe ukiwa hujaweka hiyo rekodi, unategemea nini sasa? Hawezi akajua. Kwa hiyo unakuta bado mtaendelea kuingia katika changamoto za kubishana bishana. Kwa hiyo tumeona umuhimu wa hizi reports, unasaidia taasisi katika kufanya operations zake ziende efficiently, ufanisi. Ufanisi wa wafanyakazi wa melini, ufanisi wa watu wa ofisini, kwa sababu kuna wengine watu wa ofisini pia bila hizi ripoti hawawi busy. Unakuta mtu anazunguka tu kwa sababu hana cha kumkeep busy. Akipigiwa simu na aliyemwajiri, vipi, vyombo vinaenda, vinaenda, hajui mle ndani kuna defects, kwa sababu rekodi ya zile defects haipo. Kwa hiyo hata tajiri hajui kama chombo chake kina mapungufu fulani fulani. Naona mpaka hapa angalau tumetoa mwanga wa nini kinatakiwa kitendeke kuanzia kule kwenye record keeping upande wa inventory, kwenye logbooks, offshore logbooks, na kwenye upande wa reports hizi daily kama non report tumetaja, na hizi monthly report. Of course kuna hizi sasa za event, hizi kama za event, mfano kama ukiwa mnafuata ISM code, mtu kama kaumia, kuna incident reporting ina form yake kabisa, mnaandika ni nani ameumiaje na mmechukua hatua gani na corrective action gani mnafanya ili tukio kama lile lisitokee tena. Kwa hiyo pia hizi operation mnaweza mkafanya hivyo kama mna comply na ISM. Kama mcomply basi utaandika vile utakavyoona kuliripotia hilo jambo, lakini lazima uliripotie. Na baada ya kusema haya, nadhani kwa leo kipindi chetu cha masuala ya records and reports on board ship kupitia programu hii ya Safiri Salama na Merikebu nadhani kinatia nanga. Na washukuru sana kwa kuwa nami. Tukutane kipindi kingine tukijaliwa na Mwenyezi Mungu katika topic nyingine kadri tutakavyojaliwa. Asanteni sana.
Ndugu mtazamaji wa kipindi chetu cha Safiri Salama na Merikebu, natumaini leo umefurahi na somo zuri sana la Records and Reports on Board Ships. Captain leo ametoa madini ya kutosha, ametoa elimu ya kutosha kwa maofficers, kwa ambao sio maofficers, lakini sio tu kwa mabaharia, ila elimu hii pia inaenda moja kwa moja kwa wamiliki wa vyombo, nazungumzia ship owners, lakini pia sio tu wamiliki wa vyombo, inakwenda vile vile kwa DPAs, port captains, HR pamoja na wengineo wote kuweza kujifunza elimu hii ya records and reports on board ship. Hii inazungumzia nini? Katika haraka haraka tuliweza kuona kuzungumzia kuna daily reports, kuna weekly reports, kuna monthly reports, lakini sio tu, kuna operation reports zipo pia mbalimbali, lakini kuja kingine pia ameweza kuzungumzia, ameweza kujifunza ma defects, nini maana defects na jinsi ya kuiandaa ni feature list, unaiandaa vipi, basi hiyo pia ameweza kuzungumzia. Lakini ameweza kuzungumzia pia masuala ETA, amezungumzia ETA, amezungumzia remarks, amezungumzia vitu vingi ambavyo ameweza kuzungumzia. Natumaini yetu mtu wetu mtazamaji umeweza kufurahi na kuweza kujifunza kuhusiana na records and reports on board ship. Hii basi tunakumbusha tena, iwe baharia usiwe baharia, uwe ship owners, uwe ni manager na kadhalika, ambao mnadili na mambo ya marine, basi ni muhimu sana kujifunza haya mambo iweze kusaidia kampuni yako iweze kusonga mbele na mbele zaidi. Tunasema hatuna mengi katika kipindi chetu cha Safiri Salama Merikebu. Tunakukumbusha kubonyeza subscribe na alama ya kengele ili uweze kupata mwendelezo wa vipindi vyetu vya mara kwa mara kutoka Safiri Salama na Merikebu. Lakini vile vile kama umependa kipindi chetu, kumbuka kubonyeza like. Kumbuka ulikuwa na mimi Captain Josiah Mwakibuja kutoka Joremtradingcompany. Asante, karibu.